Sasa wanaamua kutuma watu wachache waende kutafuta chumvi. Unaona? Wale vijana wanavuka kwenda kutafuta chumvi katika ng'ambo ya kijiji kingine. Unaona? Inabidi wavuke mto kwenda ng'ambo kutafuta chumvi. Unaona? Wanaingia vijana kama 50. Unaona? Wanaingia vijana kama 50 kuvuka mto. Sasa watakaofaulu kuvuka, hao ndio watakaoenda kuleta chumvi. Huu mto ni mto mpana na ni mrefu sana na ni lazima waweze kuvuka. Kila mtu anaombea yule ambaye anampenda aweze kuvuka salama. Jidi ni miongoni mwa wale vijana wanaovuka hapo. Huyu binti alikuwa akimwombea Jidi avuke salama. Cheki, wamekufa wote hao. Yaani hao wote wamekufa. Na hiyo ni mipira ya ngozi ya nguruwe. Unaona? Wamevuka wengi sana. Lakini baadhi yao wamekufa. Ona, hao wote wameshakufa. Alibakia Jidi. Jidi aliendelea kuvuka kwenda ng'ambo. Kila mtu anaendelea kusali akimwombea Jidi aweze kuvuka salama. Baada ya muda, Jidi amevuka. Katika vijana 50 walioenda, Jidi peke yake ndo amevuka. Unaona? Katika vijana 50 mmoja tu ndo kafaulu kuvuka. Jidi! Watu walifurahi, maana hata mmoja kufaulu kuvuka ni kitu cha miujiza sana. Yaani ni miujiza sana kwao. Kwao ni miujiza. Watu walishangilia, mmoja kavuka katika 50, wala 50 wote wamekufa hivyo. Mungu atubariki. Watu walifurahi, Mungu awabariki. Amevuka Jidi peke yake na yeye atakwenda kutafuta chumvi. Chumvi na vyakula kwa ajili ya kijiji. Kumbuka watu hawa walikuwa hawajui vitu mbalimbali, hawana hata teknolojia yao pia iko nyuma.